Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jina langu naitwa Assumpter Mshama, ni mchungaji, nimeokoka na mpenda Yesu, na niko mbele zako kwa siku ya leo kwa ajili ya kusema neno moja tu kwa habari ya dunia ya leo. Dunia imebeba nini? Dunia inatoa nini leo? Dunia ina majibu? Dunia ya sasa ikoje? Kwa hiyo habari hizi tutazipata katika Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza nitasoma na kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu, niko mbele zako Mfalme, ninakushukuru kwa kunipatia wakati mzuri wa kuongea na Watanzania. Asante kunipatia kibali machoni pao, naomba unipatie kibali, na naamini Mungu nikuombapo unasikia, hata tunapokwenda kujifunza neno hili likatushike mishipa yetu, likashike fahamu zetu, tukaelewe, na Roho Mtakatifu nitumie kama chombo tu, niko tayari kutumika katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyosema kwamba leo nakuletea habari ambazo za dunia. Dunia inaongea nini? Wewe uliyekuwa unatembea katika Mungu ni kukimbia sasa. Wewe uliyekuwa unatambaa usimame sasa utembee. Wewe uliyekuwa unashikwa mkono sasa ni wakati wako wa kutembea na miguu yako. Nitasoma katika Isaya sura ya 24 naanza mstari wa kwanza, nao unasema: Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa. Yaani mchungaji au mfalme atakuwa tofauti na watu wake. Kama ilivyokuwa hali yake bwana, yani tuseme bosi, ndivyo itakavyokuwa hali yake bibi yake. Bwana asifiwe sana. Kama ilivyo hali yake auzaye, itakuwa sawasawa na yule anayenunua. Kama ilivyo hali yake atoe faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia itafanywa tupu kabisa. Yaani niseme neno moja, wewe mwenyewe unaona, hata ungekuwa nani ukapata korona, hautakuwa tofauti. Kama ni kupona, utapona kama mfagiaji wako. Kama ilivyo mfanyakazi wako wa ndani, haitakuwa tofauti na mke wako. Maana kama ni dawa mtakunywa. Zamani ukiugua, watu wengine wanapelekwa India, wanaenda Ujerumani. Sasa na mipaka imefungwa, India uendi, Ufaransa uendi, Ujerumani uendi, utakuwa na tofauti na houseboy wako. Mungu mwenyewe keshasema kama ilivyo hali ya watu itakuwa sawa sawa na hali yake yule kuhani. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Dunia hii itafanywa tupu. Amen. Nisome tu mstari huo wa tatu. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo, sio mimi. Neno hili linanenwa na Bwana. Mimi nilipotafakari nikaangalia watu ambapo walikuwa wakiugua wakipelekwa India, walio na hela zao wanakimbia wanaenda Ujerumani. Leo ukipigwa corona, Ujerumani mipaka imefungwa, Uingereza utaingia. Huna tofauti hata ungekuwa na bilioni. Acha kuziheshimu fedha. Watu wengine wananyanyasa watu kwa sababu ya fedha zao, lakini acha kunyanyasa watu. Hebu jishushe, ujue kwamba usipojishusha yuko atakaye kushusha. Bwana asifiwe sana. Some mstari wa 4, hiyo ndio utapata mantiki ninachoongea. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Bwana asifiwe sana. Dunia inaomboleza, nani hajui? Dunia inalia. Yaani kitu ambacho unatakiwa kujua, tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Sikiliza, hivi leo kwa kweli Mwanamume anayemwoa mume mwenzie, mwanamke anayetembea na mke mwenzie, hatujaibadili amri, hatujalivunja agano. Hivi kweli ndilo kusudi la Mungu? Mungu anasema mwanamume atamwacha babake na mamake, atambatana na mkewe, na hao sio wawili tena, wamekuwa kitu kimoja. Hakuna mahali kwenye Biblia kukaandikwa mwanamume atamuoa mwanamume mwenzake. Je, hatujalibadili agano? Kusudi la Mungu